Ili uweze kupata taarifa zetu kwa haraka zaidi, usiache kubonyeza button nyekundu yenye neno subscribe na alama ya kengele kama bado hujafanya hivyo.
Shtaka la pili, mashtaka yanasema ilikuwa ni kula njama za kufanya huo uhalifu, ikiwemo kuangusha hiyo miti barabarani pamoja na kuchoma masoko. Sasa kwenye hii hati ya mashtaka inaonekana pia kwamba kuna vikao ni shtaka la kwanza. Inaonekana kwamba vikao vilikuwa vinafanyika Aishi Hotel. Bwana Kingai alisema, lakini pia hata hii hati ya mashtaka hapa inaonyesha kwamba watu hawa walikuwa wameanza kufanya vikao kwenye hotel ya Aish iliyoko mjini Arusha ama mjini Moshi, lakini yes, ni wilaya ya Kilimanjaro. Ninasoma shtaka hapa. Anasema hivyo vikao vilikuwa vimeanza kufanyika katikati ya tarehe 1 ya mwezi wa 5 mwaka wa 2020 mpaka tarehe 5 ya mwezi wa 8 mwaka wa 2020. Vikao vilivyopanga kufanya ugaidi na mikakati yote ya matukio ya kufanya ugaidi vilipangwa kwa mujibu wa hati hii ya mashtaka. Ni ilikuwa ni kuanzia tarehe 1 ya mwezi wa 5 mwaka 2020 mpaka tarehe 5 ya mwezi wa 8 mwaka 2020. Sasa kaka Mhere, naomba uniambie, Freeman Mbowe alikutana na Urio siku ya tarehe 7. Alikutana na Urio mwezi wa 7 na kukubaliana naye kwamba amtafutie vijana. Wakati huo tayari kuna vikao vilikuwa vikiendelea ya yeye pamoja na hao vijana kwa tangia mwezi wa 5. Kwa hiyo ina maana wakati anakutana na Urio alikuwa vikao ameshaanza tayari. So kesi yangu ilikuwa imeishia hapo.
Mimi nikutafutie kituo. Waandishi wa habari mpo hapa, watu wenye vituo vyenu. Naomba awe mchambuzi wa masuala ya kisiasa kwa sababu si kwa kumbukumbu hii alionayo. Mwanzoni ulivyoanza kuzungumza unasema unataka utupeleke sehemu, mimi sikuelewa, na ulichoniambia nikanoti vizuri kweli, mwezi wa 7 mwaka 2020. Ulivyoshika tu hati ya mashtaka na mimi nikakumbuka. Na wakili msomi Baba Mwita alituchambulia vizuri sana hii hati ya mashtaka, akatueleza kwa namna jinsi ilivyokaa na inaeleza kabisa kwamba vikao hivi vilianza kukalika lini. Lakini pia wale ambao mtakuwa mko tayari, kama mnaweza mkapata taarifa za ushahidi aliotoa Kaaya kwenye ile trial within a trial na kuelezea namna ambavyo alikuwa anapigiwa simu na mwenyekiti Mbowe na vikao ambavyo naye aliitwa akaenda akakaa, alikuja akazungumza na yeye alikuwa anakuja anazungumza, anasema mwezi wa 5 hiyo akawa anashuhudia amekaa na kina Bwire. Sasa unakaa na kina Bwire mwezi wa 5 unafanya vikao, na huku mtu aliyemleta Bwire ndo huyu ambaye yeye kikao chake cha kwanza na mwenyekiti Mbowe kinakalika mwezi wa 7. Dada Rozi, anyway, tulizungumza hapa tukasema acha inyeshe tuone panapovuja. Watumishi wa Bwana walikuja hapa wakaomba na kumuita kweli Mungu, Mungu aliye mkweli, Mungu aliye muweza wa yote. Wakasema kaka Elijah kuna muda alizungumza hapa akasema masuala ya uongo hayajawahi kukaa yakadumu hata siku moja. Mungu anaonesha maajabu. Sasa tunaanza kushuhudia mapema kabisa kabisa. Tunaanza kushuhudia picha hizi jinsi zinavyoenda. Tunakuja kwa wakili msomi Baba Mwita, lakini na mimi nikaa najifikiria hapa mambo mengine kadha wa kadha. Kabla sijaanza kuyazungumza, twende kwenye ule utaratibu ambao tumekuwa nao wa kumuita msomi Baba Mwita anazungumza kabla sisi wengine ambao ni walei wa sheria hatujapata nafasi ya kuzungumza. Baba Mwita, wakili msomi, karibu sana. Baba Mwita,
Asante sana kaka Mhere, sijui nasikika maana nina matatizo ya mtandao.
hapa sasa tunakusikia.
Nashukuru sana. Kwanza nipende kusema tu ni muombe dada Rozi aende akanywe soda kwa Mangi, nitakuja kulipa. Hilo la kwanza.
Lakini kitu ambacho nitaka niseme anyway, labda nitoe tu ufafanuzi kwa hicho ambacho amekizungumzia dada Rose na kwa namna ambavyo nimesikiliza kilichoendelea leo. Ni kwamba katika makosa 6 ambayo washtakiwa wote wanashtakiwa, ambayo baadhi ni kwa pamoja na kuna matatu ni ya mtu mmoja mmoja. Mimi nimesoma hiyo hati ya mashtaka, ninazo, mara nyingi waga nasema hapa ninazo. Katika hiyo sasa hati ya mashtaka ya sasa hivi, kwa mfano kama kosa la kwanza, ndio hilo kosa ambalo inasemekana walifanya hiyo conspiracy ambayo na wanasema kabisa kwamba walifanya katika maeneo tofauti, mkoa wa Dar es Salaam, Mwanza, imetajwa Arusha na Morogoro, ili waweze kufanya hayo mambo ya kihalifu. Alafu hilo kosa la pili ndio lile ambalo wamepanga kumdhuru aliyekuwa nani DC wa Hai Lengai Ole Sabaya, na kosa la tatu ambalo linamhusu Mheshimiwa Mbowe peke yake ambaye ni nani, yani ni third count for fourth accused person, yani ni kosa la tatu linamhusu mshtakiwa namba 4 ambaye ndio Mheshimiwa Mbowe, ambalo ndio hilo la kufadhili vitendo vya kigaidi, ndio ule ushahidi wake ulikuja ukatolewa hapa na wale mashahidi akiwemo Innocent na mashahidi wengine na yule dada wa Airtel. Alafu kuna kosa la nne sasa ambalo ni sasa kukaa vikao, hizo meetings ambazo zilikuwa zinafanyika Aisha Hotel. Lakini ukisoma katika kosa la kwanza kabisa wanasema kwamba vikao vyote vilikuwa vinafanyika Aisha Hotel. Kwa hiyo ukiacha makosa la tano na la sita, ambalo la tano linamhusu Adamo peke yake na la sita linamhusu Alfani Bwire peke yake, ambayo sasa hati ya mashtaka ambayo ninayo hapa inasema kwamba hayo makosa ya tano na ya sita yalifanyika wakati wamekamatwa wanapekuliwa, ambayo ni walipatikana na silaha na mwingine akapatikana, nadhani ilifanyika siku ya tarehe 9, akakamatwa siku hiyo ya tarehe 9 huyo Alfani Bwire mwezi wa 8. Sasa haya makosa ya kwanza na ya mpaka la nne ambayo matatu yanahusu washtakiwa wote, lakini moja ni la mshtakiwa namba 4 ambaye ni Mheshimiwa Freeman Mbowe. Ni kama kweli kama dada Rose alivyosema kwamba hati ya mashtaka inasema yalifanyika kati ya tarehe 1 mwezi wa 5 mpaka tarehe 5 mwezi wa 8, japo ukisoma katika ile hati ya kwanza kabisa ambapo washtakiwa walikuwa 6 kabla wale watatu kupunguzwa, ilikuwa inasema mwisho walifanyika siku ya tarehe 1 mwezi wa 8, lakini wakaja wakafanyia tena mabadiliko wakasema tarehe 5. Sasa nilichokisikiza leo ni vizuri sana tumepata huyu star witness, yani key witness wa hii kesi, mtu ambaye ameanzisha haya yote. Ni vizuri sana ambaye mtu huyu nilisema hapo awali kwamba kwa namna ambavyo ataongea basi anaweza ni kama ataimaliza hii kesi, yani technically atakuwa ameimaliza hii kesi au ataifanya iendelee kwa namna nyingine. Sasa tulichosikiliza leo ni kweli amesema kwamba yeye amekutana na Mheshimiwa Mbowe ukiacha ile mwaka 2012 mpaka mpaka mwezi wa 6 mwaka 2020 walikuwa hawajizungumza kitu chochote cha jinai, yani hawakuzungumza kitu chochote kwa namna ambavyo ameeleza. Kwa hiyo amesema mwezi wa 7 hapo katikati ndio wakakutana na Mheshimiwa Mbowe ili aweze kumtafutia sasa hao vijana ambao anasema kwamba ili waweze kusababisha taharuki. Kwa mantiki hiyo sasa, kwa sababu hati ya mashtaka kama alivyosema dada Rose kwamba inasema vikao vilifanyika Aisha Hotel kuanzia tarehe 1 Mei, hiyo inaleta ukakasi kidogo, na nazungumza kwa sababu ni tayari tunayo kwenye public domain. Kwa hiyo hiyo inaleta ukakasi kwamba ilikuwaje siku ambayo Mheshimiwa Mbowe anaomba apewe hao vijana lakini inaonekana kwamba alishakuwa ameshawajua hao vijana, walishafahamiana wakakaa vikao miezi miwili nyuma. Kwa hiyo hayo ndio mashaka ambayo yanahitajika mahakamani ili kwamba mahakama iweze kuachia watuhumiwa huru. Hayo ni moja ya mashaka. Lakini kitu kingine ambacho nacho kipo kwenye public domain, kuna time frame hapa.
Kuna swala la muda ambalo kidogo mimi kwa upande wangu kidogo linanipa ukakasi, kwa sababu ukiangalia hapa tunazungumza ilikuwa mwaka 2020 na walikutana na Mheshimiwa Mbowe anasema hapo katikati ya mwezi wa saba, lakini watuhumiwa kwa mfano kama Adamo na huyu Lingwenya wao walikamatwa siku ya tarehe 5 mwezi uliofuata, yani mwezi wa 8. Kwa hiyo inamaanisha kulikuwa na wiki tatu tu ndio walikamatwa. Sasa kidogo swali ambalo najiuliza ni kwamba okay, walikutana Urio walikutana na Mheshimiwa Mbowe katikati ya mwezi wa 7. Je, ni wakati gani ulitumika kuwatafuta watu na kuwapata wakasafirishwa wakakutana na Mheshimiwa Mbowe? Alafu ni lini tena okay, ametuambia kwamba alienda kupeleka taarifa moja kwa moja. Polisi walifanya upelelezi baada ya muda gani? Kwa sababu kwa namna nilivyofuatilia ni kwamba aliambiwa basi okay, asante kwa taarifa, sasa wewe rudi uwe informant, uwe unasikiliza wanachokisema, unakuja unatupa taarifa. Na shahidi wa kwanza ambaye ni Afande Kingai alisema kwamba waliendelea kufuatilia, walipojiridhisha ndio wakaenda kuwakamata. Sasa hapa tuna wiki tatu tu, yani kuanzia kwamba wamekutana, anapewa ombi la kutafuta hao watu mpaka siku ambao watu hao wanakamata wiki tatu. Sasa najiuliza haya matukio yote ya kuripoti, ya kufanya investigation na vijana wenyewe kwanza kupatikana, je, ilifanyika ndani ya wiki hizo hizo tatu? Kwa hiyo hilo ni swala ambalo tunatakiwa wote tujiulize, lakini kikubwa ni zaidi ni kwamba kabisa kwamba hati ya mashtaka haidanganyi, imesema kwamba vikao hivyo vilifanyika Aishi Hoteli kuanzia mwezi Mei, lakini ni mwezi ambao Mheshimiwa Freeman Mbowe alikuwa hajakutana kabisa na watu mpaka nadhani kwenye mwezi wa 7 au mwezi wa 8 kama tutajua hapo mbele, kwa sababu bado sijajua kwamba walikutana lini kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo tuendelee kufuatilia, tutajifunza mengi sana. Kaka Mhere, nashukuru sana.